Bwana Yesu asifiwe. Leo niko mbele yako juu ya kukukumbusha kitu kimoja tu juu ya kushikilia kile unachokijua kuhusu Mungu. Wewe kama mtu ambaye unamwamini Mungu, ni kitu gani unakijua kuhusu Mungu? Ni ahadi gani ambazo Mungu amekuahidi na unazijua? So ninajua zipo nyingi ambazo umezisoma kutoka kwenye maandiko yake. Zipo ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameachilia kwa ajili yetu. Lakini je, unazishikilia zile ahadi? Ni kwa kiwango gani umeweka imani ya kushikilia hizo ahadi? Au wanapokuja tu watu kukutingisha kidogo na wewe unatoka kwenye mstari kumwamini Mungu, kuamini zile ahadi ambazo Mungu ameweka ndani yako? Unaamini nini kuhusu Mungu? Na je, katika hicho ambacho unakiamini umeruhusu nani akuangushe, nani akutoe? Kupitia kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 46 tunaona juu ya ile habari ya Bartimayo, yule aliyekuwa kipofu. Tunaona Yesu anafika pale Yeriko, anamkuta ameketi pembeni ya njia. Bartimayo anaanza kuita, ana imani kuwa Yesu nitakapomuita ataniponya. Imani yake ndani yake ilikuwa inamtuma kwamba huyu Yesu nikiliitia jina lake anaweza kuniponya. Hiyo ndio ilikuwa imani yake. Na wakati anamuita, maandiko yanasema watu wakawa wanamzuia, wanamweka pembeni. No, lakini imani ya Bartimayo ilikuwa ni moja tu, kwamba ninachokijua ni kimoja, kwamba nitakapomuita Yesu mimi nitapata uponyaji. So hakuteteleshwa imani yake juu ya kile alichokijua juu ya Yesu. Je, wewe unajua nini kuhusu Yesu? Na umeruhusu nani akutoe kwenye mstari juu ya yale unayoyajua kuhusu Yesu? Kuhusu huyo Mungu ambaye unamwamini, kuhusu huyo Mungu ambaye unaliitia jina lake. Una changamoto, unaumwa, unaamini kwamba huyu Mungu ni Jehova Rafa, ndiyo Mungu akuponyaye. Majibu ya daktari anasema nini? Na wewe unaamini nini? Shikilia kile unachokiamini juu ya huyo Mungu ambaye wewe umechagua kumwamini. Anakuahidi nini? Maana yeye anasema ahadi zake ni kweli na amina. Na wewe je, umelishikilia hilo? Au unatikiswa kidogo tu watu wanakuambia kwamba no, hapo huwezi kupona. Huo ugonjwa ni ugonjwa ambao huwezi kupona. Na wewe ndani yako unateteleka imani, unajichukulia kwamba ni mtu wa kufa. Nani kasema utakufa? Mungu amesema nini? Ahadi yake imesema nini? Yeye anakuambia kwamba hutakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Umeishikilia hiyo ahadi kiasi kwamba usiteteleke kwenye hiyo hali ulionayo. Una hali gani ya uchumi? Watu wanakubeza kiasi gani? Lakini ndani yako unaamini nini juu ya yale Mungu ambaye anasema? Umeshikilia ahadi gani ya kukufanya uendelee kumwamini Mungu? Au ndio watu wakikwambia twende kwa mganga na wewe unaenda kwa sababu imani yako juu ya Mungu haiko kubwa kiasi hicho? Niko hapa kukuambia mwana wa Mungu, shikilia imani yako juu ya Mungu. Maana Mungu anasema mawazo anayotuwazia sisi ni mema wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Maana yake haijalishi una hali gani mbaya, mawazo ya Mungu siku zote ni mema. Haijalishi unapitia wakati gani mgumu, yeye anachokuwazia ni kizuri huko mbeleni. Unaweza ukawa unakiona hapa no, kwa nini hapa sipiti? Kwa nini hapa hali ni ngumu? Shika ile ahadi ya Mungu, shika ahadi yake ya kwamba yeye siku zote anakuwazia yaliyo mema, na hata kama ni jaribu limekuja mbele zako, yeye anasema kwamba jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida. Maana yake amekuamini kwamba unaweza kutoka, na hiyo ni ahadi yake. Ni ahadi yake kwamba hawezi kukupa lile jaribu linalokuzidi. Maana yake imani yako ukiishikilia kwamba no, Mungu ananiamini, hapa ninapopitia ni Mungu ameniamini. Kama vile Ayubu anasema mimi ni dhahabu, ninapopita katika moto nitafanyika kuwa bora. Hiyo ni ahadi ambayo aliishikilia Ayubu, iliyomfanya hata marafiki zake wale kina Elifazi walipokuja hawakuweza kutetelesha imani yake. Mke wake, yani tunapozungumzia mke wake, maana yake ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye, analala naye, wanashare ideas, wanashare taarifa, wanaambizana, wanashauriana. Maanake ni alikuwa ni mtu rahisi kumgeuza kila alichokishika kwa Mungu. Lakini kwa sababu ahadi za Mungu juu ya Ayubu zilikuwa kubwa na alikuwa amezishikilia, hakutaka kuteteleshwa, Ayubu hakuweza kuanguka. Hata marafiki zake wote watatu walipokuja na idea zao juu ya Mungu, Ayubu alichokijua ni kimoja juu ya Mungu, kwamba Mungu hatamwacha aangamie. Aliamini hata kama ninapitia haya, ninachokijua mimi ni dhahabu, ninapitishwa kwenye moto ili nipate tu kuwa bora. Je, wewe unaamini nini juu ya Mungu? Unaamini nini juu ya ahadi za Mungu ndani ya maisha yako? Niko hapa kukukumbusha mwana wa Mungu, haijalishi una hali gani, amini kuwa Mungu Peke yake ndo anaweza kukusaidia. Na ukiamini hivyo, ishikilie imani yako, ishikilie imani yako na ahadi zake juu ya maisha yako. Usiruhusu kitu kiwache chochote kikutetereshe. Zipo vita nyingi na adui anatafuta kila namna kukuvuta chini na kukuangusha. Lakini je, unaamini nini juu ya Mungu? Kama imani yako ni kubwa, kamwe hakipo kitu kitakutetelesha. Na je, unaijenga vipi imani yako juu ya Mungu? Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Lisikie sana neno la Kristo ndani yako. Hiyo ikusaidie kuepukana na kuangushwa imani zako na watu wasiomjua Mungu ambaye wewe unamwamini. Na katika ulimwengu wa sasa, hujapigwa mawe bado hujawa mtu ambaye unamwamini Mungu ipasavyo. Maana yake ukifikia point ambayo watu wanakusema vibaya, unapigwa mawe, hauaminiki, wewe ugonjwa tu unaamini Mungu, sijui nini unaamini Mungu, hapo ndio ujue kwamba okay, now nipo kwenye mstari ambao ninapaswa kuwa wa kumwamini Mungu. Kwa sababu watu hawawezi kupiga vita kitu ambacho hakina nguvu wala hakitishi. So chagua, mwana wa Mungu, siku ya leo, chagua kushikilia imani yako juu ya Mungu. Mwambie Mungu, mimi ninataka nikutegemee wewe tu, maana umesema amebarikiwa mtu akutegemeaye wewe, ambaye amekufanya kuwa tumaini lake. Kwa hiyo mtegemee, mshikilie, muombe akupe nguvu, kwa sababu in all way tunahitaji nguvu kutoka kwake. Pasipo nguvu zake sisi hatuwezi. Pasipo nguvu ya Mungu wewe hauwezi kuishikilia hiyo imani. So simama kwenye mstari, muombe Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu, mimi nataka niishikilie imani yangu juu yako wewe tu, kisiwepo kitu cha kuniangusha. Na Mungu ni mwaminifu, yeye anajibu kwa wakati na anafanya sawasawa na yale unayoyaomba, lakini pia yeye anaachilia maji pale penye kiu. So onyesha kiu ya kumtumaini na kushikilia ahadi zake yeye peke yake, na hakuna kitu ambacho kitakutoa kwenye mstari wa kumwamini Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.